Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia KCSE karatasi ya tatu. Swali la kwanza ilikuwa swali la lazima katika Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine. Kwa hivyo hadithi fupi ya mwalimu mstaafu. Some swali kwanza. Naomba radhi mfawidhi, lakini nadhani ni jambo la busara kutokitia mchanga kitumbua. Eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Ainisha toni ya dondoo hili. Alama 2. Kwa kurejelea hadithi hii, jadili kwa kutoa hoja 10. Namna mhusika Jairo alivyokitia kitumbua mchanga. Alama 10. Majibu katika ane madondoo ukiulizwa unapaswa kusema nani anazungumza, anamwambia nani, mahali alipo, nini kinaendelea. Kwa hivyo mzungumzaji ni mwalimu mstaafu, anazungumza na hadhira ambayo imekuja kumwaga, au pia ungesema anazungumza na mfawidhi, pia ungeweza kupewa ile alama yuko shuleni, au unaweza kusema ni katika sherehe ya kumwaga. Kutaja tu sherehe ungepewa kama hiyo ya mahali. Na alama ya 4 utazoa iwapo utasema kile kilikuwa kinaendelea ni mwalimu mstaafu aligundua kwamba baadhi ya wazungumzaji wamebaguliwa, ndio maana alikuwa anasema maneno haya. Hivyo sehemu ya pili hapo ukiangalia toni, unasoma toni. Toni ambayo inaonekana hapa ni toni ya kuonya au kutahadharisha, kwa sababu anasema si vizuri kitua kitumbua mchanga. Vile ungezoa alama ungesema ni toni ya unyenyekevu au pole, kwa sababu anasema naomba mfawidhi, kutumia ile naomba. Na toni ya tatu ambayo ungesema na kuzoa alama hapa kusema toni ya masikitiko au huzuni. Kumbuka anasikitika kwa sababu watu wamebaguliwa. Na 4 ungesema toni ya kenjeli. Swali la tatu pale katika swali la kwanza a ni kwa kurejelea hadithi hii, jadili kwa kutoa hoja 10 namna muhusika Jairo alivyokitia kitumbua mchanga. Alama 10. Kwanza hili ni swali funge, kwa hivyo lazima utoe hoja 10. Hapa ni Jairo anaharibu mambo vipi? Kwanza, hoja ya kwanza, kuwadhalilisha wenzake. Ni kule kudhalilisha, ni kule kuweka chini wenzake kama vile Baraka, Festo, Shamba na Nageto, anapoonyesha hali yao mbaya ya awali. Pili, fichua njama za kifisadi. Anasema pesa zilizochangishwa na rais zililiwa na wakora kama vile akina Festo. Hivyo unaona tunatoa hoja na lazima utoe mfano. Mfano ndio muhimu, ndio unakupa au unakuwezesha kuzoea ile alama. Anapewa nafasi na mwalimu Mosi kuhutubu, lakini anamwaibisha. Anasema anafurahia kuondoka kwa mwalimu Mosi. 4, kutotambua mchango wa mwalimu Mosi. Anasema Mosi ataondoka shule pumzike. 5, anashindwa kustahimili changamoto shuleni. Anafanya hivyo. Kwa mfano, unaweza kusema pia kule kufeli mtihani au kushindwa kusoma, yani ile zubukuku wake. 6, anajidhalilisha kwa kusifia suala kama vile utapeli na wizi. Jiamini, anajiita zubukuku asiyeweza kuimarika. 7, anakosa kuyawajibikia maisha yake. Anafanya hivi vipi? Anamlaumu mwalimu Mosi, anasema umaskini wake ulisababishwa na mwalimu mstaafu, kule kule kukatazwa pombe. 8, anakosa kuwajibikia familia yake, yaani atekelezi majukumu yake kama mume na mzazi. 9, telekeza familia yake, yaani baada ya kupeana familia yake kama zawadi kwa mwalimu Mosi, hakuwahi kupitia kwa mwalimu Mosi wajulia hali wanafamilia yake. Hayo utapata ukurasa 128. 10, kumharibia mwalimu jina kusema kuwa amekioa kitoto chake. Hapa ni ukurasa wa 130. Hivyo kama ulivyoona hapo, ulikuwa unapaswa kutaja nilivyokitia kitumbua mchanga, unatoa mfano kama nilivyofanya. Ainisha vipengele vya kimtindo katika dondoo lifuatalo. Alama 4. Alijaliwa mvi nyeupe zilizojianika kwenye kichwa chake kidogo kilichosimama jadidi kwenye shingo yake nyembamba. Alijaliwa mvi kwa vile zilikuja mapema Wakati akiwa bado na umri wa miaka 30. Watu wakasema hekima hiyo mtabasuri huko. Kwa hivyo kujisumbua kujipaka rangi nyeusi, kung'ang'ania ujana uliotishia kumwondoka mapema. Mvi zimemkaa kwa haiba kama theluji. Ukiulizwa vipengele vya mtindo, unaulizwa kuhusu lugha iliyotumiwa pale katika dondoo hili. Hivyo tuangalie majibu ambayo ulitakikana kutoa hapa. Kwanza kuna taswira, ukipenda ite taswira uoni. Hapa kumbuka, unapaswa kutaja mahali umeona hiyo taswira. Katika yale maelezo kwenye dondoo unaelezewa kuhusu zile mvi nyeupe, vilevile tunaelezewa kuhusu shingo yake nyembamba. Inaonyesha kwenye akili unapata ile picha. Kuelezewa kuhusu zile mvi zake na shingo yake nyembamba, hapo ndo unapata taswira uoni. Lakini ungesema tu taswira, utoe mfano unapata. Pili, na shihisi au huwashaji, yaani mvi kujianika. Mvi hapa zimepewa kufanya kama binadamu. Tatu, na takriri, unaweza kuita urudiaji. Unataja mahali kuna urudiaji ni alijaliwa mvi, imerudiwa. Nne, na tashbihi. Tashbihi unaipata wapi? Unaambiwa mvi zimemkaa kwa haiba kama theluji, ule kufananisha kwa kutumia kiunganishi. Pia kuna taashira. Taashira ya mvi, mvi yani ishara ya hekima. Sita, kuna kinaya. Kinaya kuwa mvi zinasimamia busara au yani kinaya kwa sababu unajaliwa mvi mapema. Saba ni simulizi, hivyo anasimulia kisa. Sita, kinaya, yani zile mvi kusimamia busara, yani anajaliwa mvi mapema kama ishara ya kuwa mwenye busara. Ni kinaya kwa sababu anajaliwa hizi mvi mapema sana, hata kama kabla ya umri wake kuendelea ni yeye kuwa mzee. Saba, na usimulizi. Hapo unasema tu anasimulia kile kisa. Kuna chuku au tuseme udamisi, zile mvi nyeupe kujianika kichwani. Na mwisho kuna mdokezo. Mdokezo unaonekana pale mwisho wa dondoo. Tunaambiwa kung'ang'ania ujana uliotishia kumwondoka mapema. Unaona zile alama za dukuduku. Chozi la heri, jibu swali la pili au la tatu. Kwa hivyo ulipaswa kujibu swali moja pale, si maswali yote mawili katika sehemu hii ya ba. Swali la pili a, mara moyo unaanza kumwenda mbio na vipashio vya akili yake kusimama wima. Anajihisi kama anayetarajia kuanza kinyang'anyiro kikali cha upiganaji masumbwi. Kwa mbali anasikia mbisho hafifu, anatoka nje kwenda kuitikia mbisho huu. Mara anasikia moyo wake ukimwambia yako ya 40 imefika. A, eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Pili, jadili aina mbili za taswira katika dondoo hili. Alama 2. Bainisha vipengele vingine vinne vya kimtindo katika dondoo hili. Alama 4. Kwa hivyo ukiangalia dondoo hili, ukiambiwa pale eleza muktadha wa dondoo hili, kama nimekueleza unaeleza nani anazungumza, anamwambia nani, uko wapi na nini kinaendelea. Kwa hivyo haya ni maneno ya msimulizi na yanamhusu Sauna, au ungesema yanamrejelea Sauna. Sauna yumo nyumbani mwa Bikagara. Na alama ya 4 ungesema anahisi anakabiliwa na hatari fulani, ndipo moyo unamwenda mbio. Au ungesema anapofungua lango anakumbana na polisi ana kwa ana. Kwa hiyo zote mbili ungesema ungepata ile alama ya 4. Swali la pili lilikuwa jadili aina mbili za taswira katika dondoo hili, alama 2. Hivyo taswira nilikwambia ni picha ambayo inatokea kwenye akili wakati ambapo unasoma fasihi yoyote ile. Kwa hivyo ukiangalia hapo kuna taswira hisi, sababu tunaambiwa Sauna anajihisi kama anayetarajia kuanza kinyang'anyiro, kule taswira hisi. Pili, kuna taswira mwendo, yani anatoka nje au moyo kwenda mbio au kule kusimama. Kwa hivyo hiyo ni taswira mwendo. Tatu, kuna taswira usikivu, kwa hivyo kuna mbisho hafifu au anasikia. Kwa hivyo unaweza kusema kwa mbali anasikia mbisho hafifu. Na nne, kuna taswira mguso, vipapasio ndio ungetaja pale kuonyesha. Kwa hivyo Alisema mwandishi pale anasema vipapasio vya akili yake kusimama wima, yaani vipapasio vya akili ndio taswira mguso. Swali la tatu pale ni kubainisha vipengele vingine vinne vya kimtindo katika dondoo hili, alama 4. Kwa hivyo hapa unaeleza jinsi ambavyo lugha ilivyotumiwa na mwandishi kufanikisha ile kazi yake. Na majibu yaliyohitajika, kwanza pale kuna tashbihi. Baadhi ya vitabu vita tashbiha. Anajihisi kama anayetarajia kuwa na kinyang'anyiro cha upiganaji masumbwi. Pili, kuna tashihisi au waishaji, yani ni kuvipa vitu visivyokuwa na uhai kufanya kama binadamu. Naelezwa kusimama kwa vipapasio vya akili. Au unatoa mfano mwingine pale, moyo wake ukimwambia. Tatu, kuna mdokezo wa methali, au unaweza kusema kuna sehemu ya methali pale, yani yake ya 40 imefika, methali ambayo imedokezwa. Kumbuka ile methali ya siku za mwizi ni 40. Nne, kuna kutumia usimulizi wa wakati uliopo. Kwa hivyo kuna usimulizi, mara anasikia. Pia kwenye dondo hili kuna nahau, ambapo moyo kumwenda mbio, yani kule kumwenda mbio ndio nini? Nahau. Pia kuna taashira, mara moyo kumwenda mbio pia ni taashira, ni ile ishara. Na pia kuna taashira ingine ambayo ni ishara, ni vipapasio ya akili kusimama wima. Kuna ishara pale. Saba, kuna mdokezo wa kauli, mara anasikia. Swali la ba ilikuwa jadili umuhimu wa mandhari katika kuijenga riwaya hii kwa kurejelea kituo cha afya cha Mwanzo Mpya. Alama 10. Kwa hivyo umuhimu wa mandhari ni umuhimu wa sehemu ile ya kituo cha afya cha Mwanzo Mpya. Hapa unaulizwa kuonyesha kituo kile cha Mwanzo Mpya na baadhi ya mambo ambayo yanatendeka pale yanaonyesha nini au ni kielelezo cha kitu gani. Kwa hivyo kuonyesha changamoto zinazokumba hospitali za umma. Selume anashangaa namna alivyoweza kustahimili matatizo kama vile ukosefu wa glavu hospitalini. Pili, kuangazia suala la ufisadi. Dawa zilizotengewa hospitali zinauzwa na wasimamizi wa hospitali. Na utapata haya katika ukurasa wa 140. Vilevile suala la ufisadi linaangaziwa katika ile hali ya ruzuku kutolewa kwa wasiostahili. Tatu, kuonyesha ukosefu wa uwajibikaji wasimamizi wa taasisi za umma. Kwa mfano, hospitali haijalipia umeme. Nne, kuendeleza ploti, na ploti inaendelezwa kupitia sadfa. Sadfa ni pale ambapo matukio mawili yanatokea kwa wakati mmoja kama hayajapangwa. Kwa hivyo kituo cha afya cha Mwanzo Mpya kinakamilika wakati ambapo Selume anajiuzulu. Hivyo basi anapata kazi pale katika kila kituo na mkondo wa matukio kubadilika. Kwa hivyo kumbuka, Selume alijiuzulu kutoka kwenye hospitali ya umma. Tano, kuonyesha migongoro inayosababishwa na tamaa ya rasilimali. Mgonjwa analemazwa katika mapigano ya kung'ang'ania ardhi. Hapa ni ukurasa 141. Vilevile kuna kujenga tabia za wahusika. Kwa mfano tunaona ujengaji wa tabia ule utu wa ridhaa, kwani anaanzisha kituo cha afya na kuwapa ajira Selume na Kaizari. Saba, kuonyesha athari za matumizi mabaya ya vileo. Mwanafunzi anakufa kutokana na pombe haramu. Hii ni ukurasa 142. Pia na kuonyesha ukengeushi. Wasomi wanashindwa kukabiliana na matatizo au zile changamoto chuoni. Kwa hivyo wanatumia mbinu hasi ili kujisahaulisha na hali yao duni. Tisa, kuangazia changamoto zinazokumba sekta ya elimu, halmashauri ya mikopo kutosheleza mahitaji ya wanafunzi. 10 ni kuonyesha umuhimu wa mshikamano wa kifamilia katika maisha ya watoto. Kipanga anaingilia matumizi mabaya ya vileo kwa kukataliwa na aliyemdhani iye babake. 11, kuonyesha athari za kufuata mila zinazorudisha nyuma maendeleo ya kijamii. Tuama anakasirika kwa kupashwa tohara. Pia Kuna kuangazia suala la ukiukaji wa haki za watoto. Mama yake Pete kutoshughulika kutambua kwamba binti yake amekuwa na mahitaji yake yamebadilika. La tatu ni kuonyesha jukumu la jamii katika kuwarithisha vijana mbinu ishi. Mwanzo mpya inawapa vijana kama vile Kipanga huduma za ushauri nasaha na wasaidia kubadilisha tabia. Mwisho ni kuangazia uozo wa kijamii. Uozo unaoangaziwa hapa ni uavyaji mimba, sababu tunamwona Pete anajaribu kuavya mimba. Swali la 3a, changanua mtindo katika kifungu kifuatacho. Wakati kama huu Mwangeka angejitanua kifua na kusema, mimi ni mwana wa mhunzi, na bila shaka mhunzi asiposana vuvia. Babangu hakuna linalomshinda katika uwanja wa upasuaji. Ni kama yule mbabe wa kivita aliyepigana na Akavi waokoa mifugo wa ukoo wetu kutokana na kutekwa na jamaa hawa ambao siku hizo wakiamini ndio waliotunukiwa na Manani jukumu la kuwamiliki ng'ombe wote. Baba aliniambia kuwa mara nyingi huwafufua maiti katika chumba cha wagonjwa mahututi, akawatoa kwenye mashine na kuwarejesha uhai jamaa zao wakitazama hivi hivi. Hilo usilione dogo Tete. Baba si tofauti na huyo Fumo Liongo tuliokuwa tukihadithiwa na nyanya. Bwana huyu angeweza kuinua tani ngapi vile za chuma? 100. Ngemi angemkumbusha mwenzake kila mara. Kwa hivyo ukiulizwa kuhusu mtindo, unaulizwa kuonyesha lugha ilivyotumiwa na mwandishi kufanikisha kazi yake. Kwa hivyo na lugha imetumiwa kwa kuonyesha kwa kutumia nini? Kwanza kuna nahau, kujitanua kifua. Pili, mdokezo wa methali. Mdokezo wa methali onyeshwa pale, anasema mimi ni mwana wa mhunzi, bila shaka mhunzi asiposana huvuvia. Kwa hiyo lazima uonyeshe mtindo wenyewe, yani aina, kisha udondoe mfano kutoka kwenye ile dondoo. Tatu, chuku. Chuku ni kule kutilia chumvi. Kwa hivyo kuinua tani 100 au kufufua maiti. Nne, tashbihi au huitwa tashbiha. Pia ulinganishi. Ulinganishi unaonyeshwa pale kama yule mbabe wa kivita. Tano, ni maswali au swali la balagha imetumiwa. Ungeweza kuinua tani ngapi vile za chuma? Sita, ni taswira. Unaweza kusema tu taswira au ukasema ni taswira uoni. Kuna taswira pale pa kuinua tani ngapi vile au wakitazama hivi hivi kutokana na kuona. Saba, mbinu rejeshi. Ukipenda iite kisegere nyuma. Ni pale ambapo tunarudishwa nyuma elezwa matukio ambayo yalitokea awali. Hivyo hadithi ya Fumo Liongo na ile ya Akavi. Pia kuna nidaa au siahi unaonekana kwa kutumia hivi hivi. Tisa, udokezaji. Hivyo anadokeza ushujaa wa Liongo, sababu hatujaelezwa au hatujui ni shujaa wa aina gani. 10, ubanaji wa matukio. Tukio linalotokea mara nyingi linasimuliwa tu mara moja. Ile tukio la Ridhaa kuokoa au kule kufufua maiti, jamaa wakitazama tu. 11 ni urudiaji au ukipenda ite takriri au uradidi, ni baba babangu. Kuna utata. Utata unaonekana pale katika matumizi ya neno hivi hivi, sababu neno hivi hivi linaweza kurejelea dhana mbalimbali kama vile namna, mchezo, bila kusumbuka, pale pale na wakishangaa. 13, na kutumia usemi halisi na wa taarifa. 14, kuna utohozi na neno lililotolewa ni mashine kutokana na neno la Kiingereza machine. 15, kuna usimulizi. Maelezo yote ni usimulizi. Na 16 ni ishara au unaweza kusema uigizaji. Hivi hivi. Na lakabu imetumiwa. Lakabu ni lile jina la mtu kubandikwa, ana jina lake asilia lakini amebandikwa ingine. 18 kuna ucheshi kwa tet. 19 kuna kurejelea hadithi nyingine, ni ile hadithi ya Fumo Liongo, yaani si tofauti na huyo Fumo Liongo, unaona, rejelea hadithi nyingine. 20 kuna methali imetumiwa pale, mwana wa muhuzi sipo sana vuvia. Swali la tatu ba, kurejelea kisa kinachosimuliwa kuhusu Mwangeka, Mwangemi na babu yao. Jadili mchango wa familia katika kuendeleza desturi za kijamii. Hivyo hapa unaonyesha jinsi familia ya Mzee Mwimo Msubili inavyoendeleza tamaduni. Hapo utajikita tu katika husika Mwangeka, Mwangemi na Mzee Mwimo Msubili ambaye alikuwa babu yao. Hivyo tuangalie hoja ambazo ulipaswa kutoa. Kwanza ni kuendeleza mshikamano au kuendeleza ushirikiano wa kifamilia. Mwangeka na Mwangemi wanapendana. Naona wanapendana kwa sababu wanashiriki shughuli mbalimbali pamoja, mfano ule upiganaji wa jogoo. Pili ni kuangazia historia ya jamii. Mwangeka anataja vita baina ya jamii yake na Akavi ili kuwaokoa mifugo. Pia historia ya jamii inaangaziwa kwa kutajwa kwa mashujaa. Tatu ni kuendeleza tamaduni kama vile utambaji. Unaona pale nyanya anawahadithia kina Mwangeka kuhusu Fumo Liongo. Nne ni kusuluhisha migogoro au kuendeleza shughuli za usuluhishaji migogoro katika jamii. Mfano, Babu Msubili ni jaji wa kienyeji. Tano, kudhibiti vitendo vya wanajamii. Hivyo ni kule kupitisha na kuendeleza imani za kijamii. Tunaelezwa kuwa Babu Msubili hakupenda kukutana na mwanamke asubuhi, sababu mama yake msimulizi na wakataza kumpelekea uji asubuhi, na tunaona anawatuma ndugu wake wa kiume. Sita, kudumisha nidhamu. Mwangeka na Mwangemi wanapomwiga babu anachapwa na babu, kisha anakatazwa chakula. Saba, kutoa mwongozo kuhusu namna ya kuishi. Mama Mwangeka na mama Mwangemi na kilaani kitendo cha kumwiga babu. Basi wanawaadhibu zaidi ili kukomesha tabia hii. Kwa hivyo wanawaadhibu baada ya babu kuwaadhibu. Nane, kudumisha mahusiano ya kijamii. Unaweza kusema kudumisha kaida zinazoongoza mahusiano ya kifamilia. Mwangeka na Mwangemi wanamwiga babu ili kumkumbusha kwamba anastahili kuwa mtani wao kama ilivyo desturi ya jamii yao. Tisa, kuendeleza shughuli za kijamii, mfano michezo ya watoto na uigizaji. Unaweza kusema vile vipawa vya uigizaji. 10, kuendeleza imani kuhusu majukumu ya kijinsia katika jamii. Tunaona wakati Mwangeka anapombeza kuwepo kwa shujaa wa kike, anabeza kuwepo kwa shujaa wa kike ule Mekatilili. Utapata haya ukurasa wa 179. Ni weza kuonyesha imani ya jamii kwamba shujaa kivita sharti awe mwanamume. Ndio maana babu anakumbusha Mwangeka kuwa mwanaume hawalali mapema. 11, kuendeleza mbinu za kijadi za urekebishaji tabia au ule ufunzaji wa maadili. Babu anatumia kichapo ambacho ndicho njia pekee iliyoaminika kumshinikiza mtoto kutii nyakati hizo za kikale, kwa hivyo anazitumia sasa. 12 ni kuhimiza maridhiano.
Mwangeka na Mwangemi wanawapa majogoo wao punje za mahindi pamoja kuwakumbusha asiyekubali kushindwa si mshindani. Hayo utapata ukurasa 183. Vilevile hukuza uzalendo ni katika ile hali ya kupenda familia yake, kujitolea kulinda familia yake. Na nne ni ukuza ujasiri au uite ushujaa. Michezo ya Mwangeka na Mwangemi ilihusu uvumbuzi na vituko vya ushujaa.
Kwenye video inayofuata tutashughulikia maswali yaliyosalia katika karatasi hii. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.